Unaita dem date,
Coffee kwanza.
Nikaa alikuwa chakula last week but one.
anakuja hata hapana, exactly, ni kama amekuwa,
Hajakula like 2 weeks, unaona?
Watu wakule kabla waende date
Amekuja hapa.
yo man,
tafadhali.
Amefika mapema hata sijafika.
Foundation
asha order by the way.
Ashaona.
What's up, what's up, my party people? Yeah, Mnagangwa Rich in the house. Another new day, another episode, eh? And unajua nimeingia kwa room nikashangaa kuna joto, kumbe ni jua kali. Tumekuja kucheza na maneno. And of course, yeah, mnaona leo tumevaa ka official mahali. That means tunataka mkuwe official members of the Real Life Unfiltered, guys. So fanya hiyo kitu. Today we are full house, eh? Guys, full house. Kuna watu mnajua mnaonanga tu Lois, kuna wengine wanakuanga huko nyuma nyuma, but leo amesema leo cha tutokee. And obviously nisipoanza na Lois mtanisulubisha, so my dear, fanya iko mambo.
Hey, hi guys. It's Loise Johns again. Welcome back to the Real Life Unfiltered podcast.
Yeah, and introduce the one who is on your left.
Oh, today on my right, I have a gentleman. The floor is yours.
Umesema on your right.
Anza na hii side. Ulisema mkono wa kulia ni naweza fanya ikuwe kushoto.
Eh,
Yeah.
Ya kweli wakati wenye sikuwa watu walisoma mengi.
we have learned.
Okay guys, it's Maina here in the house. And yeah, welcome all. Alafu musubscribe hapo msisahau. Yeah, thank you.
Yeah, msishangae kwa nini that's our Maina in the set. And on my right, yeah,
Wananiita Shiks wa Kariuki. Yeah. We are here to wakilisha and talk about the real life. Unfiltered, eh? So, hebu mcomment, ongeeni, hebu acha tujue mnataka tuongelele nini, nini inatu affect sisi as Gen Alpha, Gen Z, Millennial. Yeah, let's talk about real life unfiltered. Yeah.
Kariuki ni bwana ama ni baba?
Oh my goodness.
And
Kariuki is my grandfather, Kariuki Ngofe, and I love him so much. And my son.
okay. Watu wenye mnaitisha manamba sasa, si mmesikia?
Eish.
Anyway. Now guys, today leo seti nataka tuchachishe. Sawa. We have a very interesting topic leo. It's about dating. Dating, dating. Yeah? So, sitaki kuuliza kama mna date because that is none of my business. So, swali ni, let's start here.
We were dated.
Have you ever dated? Or are you dating? Acha, have you ever dated or are you dating?
Uh-huh.
My guy.
Ladies first.
No. I need you to back me up first.
Wezi ni attack mapema hivi bana. Ladies first. Mtu amekaa kando yako bana, unaingilia Okay.
Ndio maana nimesema hivi. You are direct there to me.
Am I dating or have I ever dated?
Yeah.
What is the question?
Both.
Both.
Okay, I have dated before.
You dating.
I have been dating. I am dating.
Ah, you are dating.
Yeah, I'm dating.
Interesting.
Kijana si single.
Okay. Madam Lois.
Oh, kijana yuko single.
As I said, Jesus is the first one saving my life. Yeah.
Amen.
Okay.
Amen. Yeah.
Sister Race.
Hatujauliza mambo ya kiroho bana. Mbona mnatuchukulia hivyo?
Mi ndio maana nimenyamaza.
Pana, pana.
Unajua nimenyamaza.
Talk to your people bana.
Oh, I've ever dated.
Amesema na date.
Uh-huh.
Yeah.
Kuna mtu aliniitisha namba yako mahali.
Are you dating? Are you dating?
Acha msitishe namba, labda niwapea kiatu.
Madam Shiko.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Have you ever dated and are you dating?
I'm not dating, but I've dated well before.
Okay.
Yeah.
Yeah, that's interesting. So let me acha tuanze na dating, the first thing in datings.
Mm-hmm.
First date.
Mm-hmm.
Nani anafaa kulipa?
Bills. It depends nani ameita mwingine. Yes, mwenye ameinvite mwingine ndo anafaa kulipa. Hata kama ni mimi nimekuinvite date, then I'm supposed to pay.
Okay, that's interesting to me.
Yeah.
Hebu Lois tuambie wewe.
Mi niko na swali yako.
Uko na kiulizo?
Oh, wewe umetuuliza if you are dating, are you dating or have you ever dated?
Are you dating?
Mimi
Mm-hmm.
zile date najua tu ni za calendar. I guess acha zikae hivyo.
But very soon, very soon,
Are you dating? Present?
Have you ever dated?
the word is very soon.
Tuanze na present. Are you dating?
Now mmeshikana.
Hapana.
Ah, tuambie.
Hapana.
Am I dating?
Unajua hizi tuliza maswali na tukujibu
Uh-huh.
Yeah, I'm dating.
na usijibu. You are dating.
Eh.
Ah.
Shout out to your girlfriend, camera.
Haha. Shout out to my girlfriend.
Shout out.
Na jina.
Ako wapi?
Jina. Anaitwa nani?
Oh, really?
Anaitwa nani?
Wow.
Are you afraid of her?
Unajua naweza toka hii set. Because now, because I was so cool to you guys that now you are
Anachoma. Lazima
Hapana, hapana.
starting.
Fans wanataka kujua this guy, who is this guy?
utuambie like uh-huh. Who's the lucky girl? Uh-huh.
She's there, anajijua. Ata comment hapo chini.
Jina, tupate hata jina basi.
Jina.
Acha kukaa mafichoni hivyo.
Eh.
Jina ni ID. We, hebu
Basi
Yeah, kweli.
tuendeleeni. I'm not mentioning it. Hata mnisulubishe.
Unamwogopa?
I'm not fearing anybody.
Unamficha kwa nini?
Confidentiality because sisi tuna date.
Private relationship.
Sisi mimi naenda tuna date.
Ni private relationship?
Unataka kumjua kazi gani?
si hata aseme leta ya jina moja.
Si ni open relationship ama you don't do that?
Msichana ameanza na jina gani?
Ati na jina gani?
Uh-huh.
Huyo. Guys,
Topic is dating, so you should be open, unaona? Tunafaa tunajua bana huyu mtu ni dating bana.
unajua umesema una date na sijakuuliza una date nani?
Sasa tumetoka kwangu, so umetosheka na story yangu.
Ah, sawa.
Mimi sijatosheka.
Mm.
I'm still question marks.
So let me go back to the topic.
Unatuacha na question marks mazee.
Sawa. Suspense ndio movie na creating.
Eh.
So the thing is, we umesema mtu mwenye anafaa kulipa date ni mwenye amekuita.
Mm. Mwenye ameinvite mwingine.
Na wewe?
Hata mi nitaenda na hiyo ya Shiko.
Dating kawaida, mtu hata akikuita ni 50-50. Hata unaweza jitolea. So unaona kuna mtu anasema, mtu amesema let me pay for this, unaona?
No.
Eh, na mna shake two hands mnataka
Hata wewe
Yeah, because
kulipa.
No.
man.
In between my interview, just like pass me the now.
Yeah, because that's mimi kwangu ni interesting sana.
unajua hiyo ukisema sijui mwenye amekuinvite dating ndo analipa, that's like broke mentality, unaona? Like
No. No, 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 no.
Poverty mentality.
See, me agree
si ndio hiyo sasa?
No.
with her because amesema yeye akikuita atalipa.
Mm-hmm. I will pay for the everything.
Pana, kwani wewe zilipa?
Si umesikia?
As in, so umesikia venye amesema?
Nitalipa.
Shiko akikuita date, atalipa for the
I will pay.
Pana.
first date.
So si, mimi sitasema, of course.
Baka fair. Baka fair.
Eh,
So mi
Of course.
wow.
So unasikia sasa you need now you see where the difference
nikikuita date,
Hadi fair.
comes. You see where the difference
Kama
mi
comes.
unaona?
nikimuita date yeye ndo analipa.
Wewe ndio utalipa.
Now how are you single?
I will pay for the leave.
No. The question is, how are you
Mimi nimekuita wewe ndo
As in,
still single?
utalipa.
wewe ukimuita atalipa because you call her first.
Eh.
But if she called you first, she'll cater for everything.
Mm-hmm. It's vice versa. Ukiniita date unafaa.
Pana.
Like you,
Date should be 50-50 thing, unaona?
mbona ikuwe 50-50 na ni umeniita?
Maybe
Because this is a relationship that wewe na mimi sisi wote tuko na responsibility. We
Hapa hakuna
But ngoja,
interjecting something.
relation, we are dating, hakuna relationship.
umesema the first date,
Yes, the first date.
Eh.
which means you're not dating.
Yes, nataka kujuana.
Unajua mimi acha nikwambie nikikuita ukuje.
si tunataka kujuana, mbona usijilipie wewe ndo unakunywa?
Of course.
Sikiza mimi akikuja, unaona si umekuja ukose kulipa.
Mbona usijilipie? Si wewe ndo unakunywa.
Acha nikae home. Acha
Unaona?
Kwa
Unaona umekuja ukose
nikae home.
hivyo hutaki hii kitu.
kulipa.
Mm-hmm.
Mimi sitakudate. Why? Because you are broke. So siwezi date mtu broke. Lazima unionyeshe you can take care of us.
Oh, no.
No, hakuna hata ni agree na wewe ati akikosa kulipa, which means kama atakosa kulipa wewe ndo broke.
Kwenda huko.
Mbona una
Tunalipa nini tunatoa.
Hakuna, kwani mimi nilikuita na ukaniita, wewe si ndo uliniita.
You see, you are using my time because I came.
alafu
Unajua ungejiita ukuje peke yako.
nani aliniita? Nani aliniita?
Ungeniita, tunasema mimi mtu
First of all, nani aliniita?
Nilikuita.
akiniita ulipe bas, which means you created time for me.
Good. Uliniita.
I didn't create time for you. I created time for
Exactly.
Eh.
us. My dear, it's for
For
Ndo hiyo for us.
us.
So cater for everything between us.
Yeah. 1 plus 1, 1.
before tuanze kudate hakuna us.
Ah, yeah.
Na kama na venye Maina anasema ati 50-50, kama ningetaka
Eh, ni you and me peke yake.
50-50.
kwenda kujilipia bill ningejipeleka basi.
Eh, ningejiita place
Hapana, hapana, this is a
Nijilipie.
nikule mimi.
moment. This is a
Because
Okay, so
moment. Nimekuita, unaona? Nimekuita ukam, we know each other, we talk, una get. Sasa mi nimechukua drink yangu, umeoda kuku, umeoda chipo, zote unategemea mi nilipe. Mi nimechukua tu ka juice.
No, me I say, okay, nakuelewa.
Unaona? This is me, nataka kukujua wewe. Pia wewe unataka kunijua, unaona?
actually umetoa idea poa sana. Unaita dem date, anakuja hata
coffee kwanza.
Nikaa alikuwa chakula last week but one hajakula like 2 weeks,
hapana. Exactly. Ni kama amekuwa
Watu wakule kabla waende date
unaona? Amekuja hapa,
yo man.
tafadhali.
amefika mapema hata sijafika.
Foundation
Asha order by the Another guy told me aliita dem date, the first date,
Asha order.
Mm-hmm.
and the lady came with a friend.
Of course.
Yeah.
Dem alikuja kuchafua wale.
Alikuja kukula,
Okay, hiyo kuenda na friend.
Walichafua.
ilikuwa business.
Ni mbaya.
So the guy, what they did, he just called the waiter, akamuuliza msee nimeoda nini? Akamwambia, the waiter akasema nimeoda sijui soda na nini.
Mm-hmm.
Akatoa pesa, akalipa kenye ameoda na akasonga.
Akalipa.
Ukiona msichana anaenda na a friend, Which means maybe hakutrust.
The reason is you could have informed me earlier.
Yeah. No, why should I? And I don't, hakuna
Unajua
Sasa mbona ukuji na
trust. Hapo
akikwambia,
unitrust?
hakuna trust.
sisikie, akikwambia
Sasa umekuja na security, security amekuja kukula kwa nini? Si amekuja kukunini?
Anakaanga huku nyuma.
Mi sijalipia
hey.
Anafaa kuja amekaa.
security, nimekulipia wewe, unaona?
Exactly. Those are your expenses.
Si
Okay.
Huyo beshte yako ni expense yako.
ndio? That's
Mimi nakulipia wewe.
Hiyo inamaanisha Maina amekubali that if ameniita date atanilipia. So the
si
Yeah, sinasikia.
extra person ndo
eti.
Ajipange.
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 Hapana, sijasema hivyo, nimesemaje?
Haya.
Hapa ni 50-50, unaona? Nikitaka mi mwenyewe ndo nitake, nitakulipia, unaona? But sasa bado hatujuani. So that's your bill, unaona? Wewe chukua kenye unakunywa, lakini utajilipia, that's on you. Tumekuja hapa ni kujuana.
Okay.
Aya, question
Ni kama nimekuhost.
So mbona kama ukihost mtu lazima like
two, question two.
Exactly.
Si.
Ngoja, ukihost mtu kwako,
if I host you to my house,
Wapi?
utamwambia nini?
Kwangu?
atikuja
Utamwambia kuja na food yako.
Ni sawa, si nitakupea chakula, utaosha vyombo.
Kwangu ni nini?
Ay, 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 ay.
Kwangu ni another nini?
Kuosha vyombo tena.
Si utaosha vyombo.
Maina unalipisha
So
Si kulipisha.
watu.
hata mimi niko na hii ingine
Kwani
Prepare for nini?
hapa. Can you date somebody mwenye wazazi wa approve? So umekuja, yeah, umekuja ukaambia mokoro, "Hi mom, hi dad.
Mwenye wazazi wa approve.
This is my G, this is my man." Then mokoro akwambie, "Nama nama nama, nikikuona na huyo."
Mimi, as for me, I know my parents. So
Hata si tunawajua wetu.
mbona ni nini?
Unajua type yake.
Mbona hiyo ni kujihurt.
Mm.
Hiyo ni kujihurt.
So, okay, for instance, it's by the way. So if you introduce me to your family, then your family says, "Mazee, we na rich." So you just let the relationship sweep.
Sasa si ndio maana nasema before tuanze kudate. Si mimi najua kenye wazazi wangu wanataka na kenye hawataki.
So at least you have a
Lazima niangalie
Pana.
clue.
hapo.
Unajua kitu moja,
Lazima niangalie hapo kwanza.
Una date family ama unajidatia wewe?
Najua na ana date for me.
unajua kitu moja about dating, unajipatanga umependa msee, unaona?
Na sijakataa.
Si eti ni kitu una train, unaona?
Sijakataa.
But mostly
But
Sasa
wazazi huona.
hiyo unaona ya kujikuta.
sikiza hiyo point.
I'll try my best.
Sasa umetembea tembea hivi, you are a Christian, umepatana na ka Muslim, unaona? Lakini unajua madhe bana apendangi watu wa
Mm.
Hiyo njia zae.
buibui, unaona?
Mm.
Sasa we lakini ushapenda, roho imependa.
Na ni soulmate.
Mshaanza nini nini, imefika point mnataka kupelekea mzazi huyu msee, unaona? Utafanyaje? Mzazi atakangi hizi vitu, hao watu wanavaa makanzu,
Exactly, that is the point.
Me, I'll try not to be provocative.
wanavanga.
So the question is, you're not answering my question.
Mm-hmm.
So you have introduced this guy to your family. And your dad, your mom, your family wamesema zilo is, mazee, you can do better than that, ama huyo msee hatumtaki kwa familia. It's very simple. Wewe utakubali kuendelea na relationship ama will cut that thing hapo?
Uta break up na huyo dada au hasa.
Yeah, that's the question. Mimi nataka kujibu hivyo.
I'll say it depends.
Acha nicheke.
Jibu like mimi na akwende, as you thinking maybe you.
Eh, mimi sasa ngoja, acha sasa nianze.
Mm.
Mimi kama najua wazazi wangu wapendi a certain person, I'll try my best to keep away. But in an instant nipende mtu alafu maybe wazazi na maybe hawako wameniambia wataki mtu kama huyu and then they go and disapprove. I don't know what I'll do, guys. Mi sijui. Acha tu niseme sijui.
Hajui. Wewe unajua.
Hata mimi ni tricky, but unaweza enda kuelezea wazazi. But mostly wazazi wanajuanga best what is best for you.
You think so?
Of course, sometimes wanajuanga me as a parent, like unajua what the best for your kid. So sometimes uko zile za mbona amemkataa, utaenda umuulize, umuulize mbona umemkataa? Because of the religious, because anakaa hivi. Kama mamangu hapendi mse wa dredi.
Have you ushauliza?
Hiyo ni ukweli. Na sometimes unajipatanga, ama mse ako na beard.
Anaonanga ni watu kuvuta bangi ni wezi.
Ama ako na beard kidogo.
Ushauliza? Sasa sikia, wazazi wapendi, wazazi na wewe unapenda beards.
So ako na beard. Hapendi mse ako na beard. But mi napenda beard vibaya sana.
Now see,
You know?
Sasa utafanyaje ukipelekea madhe?
guys, that is what I'm talking about.
So mostly lazima uambie mathe, hawa wasee uko wapoa.
Hizo ndevu kugwaragwara.
Ndio hiyo ukimwita daddy.
I have a question. Hii hata ni nini? Like, I have a very, very, very simple question. Wewe unaweza kubali? Like wewe unaachana naye ama unaendelea?
Madhe atanisamee juu this is my love, unaona? Madhe alishapata love wake, ashatosheka, si ndio?
So this is your life.
This is my life man, achane na
Uh-huh.
Guys, tupatieni kwa comment juu sasa.
mtu wangu, unaona?
Yo.
Uh-huh.
Yeah.
Wewe ushauliza mzazi wako how did they meet?
Yeah.
How did they meet? Walikwambia?
Waliniambia.
Ushauliza?
Hiyo story ni confidential. Hata mzae hawezi taka kuongelea. Kuna vitu hatakangi kuongelea.
Like have you ever had that conversation about dating?
No. No.
And you, have you
Unaanzaje hadi wewe? Unaanzaje?
Uh-huh.
Huh?
Unaanzaje? Unaweza kuta mzae unamwambia
No. Me once, no.
But sometimes umuli se.
Me once, I asked, no.
unamuulizaje?
Once, I sat down with my mom and I asked her, unajua sasa mimi nimewajua mkiwa wakubwa.
Eh, venye mlijuana.
Ebu nipatieni vile mlipatana. So apparently my mom na dad walipatana campus.
Oh.
Unaona?
Mm.
So the love yao ilikuwanga, I guess ilikuwanga ya kulast.
Hiyo ni uongo.
Unaona?
Alikuchocha. Hapo alikuchocha.
Kule mlikuwanga na yeye.
Alikuchocha. Acha nikwambie kitu, mzazi hawezi kuambia main points. Unaona? Hawezi
Hata kama hizi kuambia main point, at
But
atakuchorea tu akwambie
least
at least kuna
bana.
anakumikia, but uko na that freeness ya kuongea with that conversation.
ile place. Mm.
Ah, mzazi.
Yeah.
Like mimi naweza kuambia like kama sex education na unaona.
My African parent is an African parent.
Parents.
Well,
Haezi taka hiyo ujinga.
Ana ya uzungu.
Hiyo haezi entertain hiyo nini, hapana.
Ah.
the Western culture?
so another question, when you are dating, do you date a lover or a best friend?
Yeah. Mm-hmm. It's sometimes lover ni nini kwanza?
Watu wanasemanga usiwahi date your best friend, lakini best friend ndo unafaa udate sasa.
Who is a lover?
Juu ni mtu unajua vizuri, unaona, inside outside.
Imagine. Ana alafu mnajuana.
Yeah, even me prefer my best friend.
Unaona?
Okay.
But mi siwezi date best yangu. I have a best friend, but I can never date him.
Wow, interesting.
Hey.
Interesting. Interesting, interesting.
That guy knows so many, so
Guys, guys, guys.
Mwanike kabisa.
many.
Finyeni pause. Finyeni pause.
Hey.
Light zote hii side. You have a best friend guy.
Yeah, my best friend, my best best friend is a guy.
Best, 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 bestie, bestie.
Yeah, bestie bestie is my guy.
Ebu mention.
Bestie, bestie bana.
Ben, he's called Ben. Kwanza today is his birthday.
This is for
Happy birthday, Ben.
Oh, happy
Maina.
Ben, happy
birthday,
Happy birthday,
birthday to you.
Ben.
Ben. I love you so much.
Happy birthday.
He's my therapist.
We, hii ni yako swali. Can you date a lady mwenye kona bestie bestie?
Hey, hey.
Hapana, haiwezi. Haiwezi.
Twende kwako, niko na bestie bestie. Dame, can you date?
No.
Why?
Azi.
Bestie, bestie.
So why are you
Mbona?
Zi.
dating bestie bestie?
Mbona? We are not at to date. He's
Wacha nikwambie kitu
Okay,
just my
moja.
now,
friend.
Wacha nikwambie kitu moja about bestie.
Mm-hmm.
Ile love unaonyesha bestie itashinda huyu jamaa wako.
Ukweli.
Hiyo ni
Very nice.
Kitu ya kwanza umegonjeka, unapigianga nani?
ukweli.
Bestie.
Bestie. Actually,
Sasa how is your guy feeling comfortable?
Yeah.
Ati mimi ni second in command.
Umepigia bestie badili uniambie mimi. Yes, unaona?
kidogo mimi hata best yangu tuseme I was with a guy na mdate, alafu like we are going somewhere, alafu best yangu aniambie, like he tells me, "Can we go somewhere?"
Unamwita mumchunguze.
Maybe I'll cancel. Nita cancel.
Utacancel na mimi?
Eh, nitaku cancel. And then I go to my best friend because
Sasa hizi ndo vitu zinauanga.
Unaona?
anakuanga hapo kila
What?
Hizi ndo vitu zinaharibu.
time.
What?
Guys, umeambiwa.
What?
Hizi ndo vitu haribu relationship, unaona?
What the hell?
Hiyo ni ukweli.
Hizi ndo vitu haribu relationship.
Actually, I put my best friend mbele ya kila kitu.
So unaona, hizi ndo vitu haribu relationship. Kwa nini?
Sijui tuite nini tuondolewe hii kiti. Tunaweza piga shot kwa watatu.
Ukitaka kujua if your girlfriend is cheating or your boyfriend, usiangalie sio watu wana cheat. Enda kwa bestie.
Bestie, bestie. I
Enda kwa
Wana
guess for me that's a red
conversation.
discussing, unaona?
flag. No, that's for me is a red flag.
Yeah, kwanza kwa conversation.
Actually for me that's a red flag. I don't think una cancel date na mimi and I'm a personal person.
Mbona? Mbona? Of course.
So who is this guy?
Of course. But my best friend has been there.
Na
Hata before wewe
Okay, now for me,
mbona usimdate basi?
ukuje. So,
Mbona usimdate?
I understand this thing.
siwezi
No.
Kwa nini?
mdate because ana one thing
Unaona,
Mnaharibu relationship mingi huku nje.
kwa sababu
Yeye pia huko ako na manzi
I
hiyo ni
yake, lakini
understand, and I
ukweli.
anakukeep wewe mbele, unaona?
understand something. If a lady comes to me and tells me, mazi, ametupata na Lois. He's a friend, a workmate, and we are so close. Akuja niambie, cheki Rich, wewe na Lois, mazi, hii kitu yenyu iende. So for me, I'll be, yo, chill, relax. Umetupata na Lois, so you are the newcomer here.
Yeah.
So it's either you adjust, ama unipatie time, we discuss this thing. Lakini, at the end of the day, I'm dating my best friend. So, Lois nitakuja nimwambie, si ni best yangu? Nimwambie, cheki jai. Iko hivi. Mimi nimepata dem. Sawa. Fanya aje? Hii mapenzi yenye nahitaji kumpatia full attention.
Tulikuwa.
So you understand when I will not be responding every day. Unaniget?
Yeah.
Lakini hii una cancel? Hapana. Hapana, hapana.
Sometimes mi husema like even way before amekuwa hapo, even before ukuje, na sometimes nikiingia kwa relationship because lazima ajue, lazima nimjulishe
Shiko, I don't know why.
Lazima approve, si ati ajue, lazima approve.
si
Ni
Una get point hiyo
approve, lazima
approve.
anatry kuput across.
Unasikianga ati nimepata na jamaa fulani hapa hivi.
si approve, mwambia
Ebu cheki.
Hebu cheki imeweza hii.
Sijui yo
Anatumia picha yako anakwambia hii hizi hapana. Huyu jamaa.
hiyo ni
ako na rickets ama anasimamanga hivi.
Hiyo kitambi.
Ni juu huyo best friend wako for real.
Ana
Best friend wako akona dem.
Eh, ako na dem.
how you sure huyo dem ako true kwake? Because for me I know kama ni bestie ako na feelings somewhere.
Ukweli.
Zangu.
Yeah.
Ukweli.
Sasa unaweza mpigia hivi, mwambie bestie mazee.
Aha.
Niko pabaya.
Hii dry spell.
Niko pabaya.
Ah, haijaifika hapo.
Sasa nasema
Haijaifika hapo.
Haijaifika but naweza fika.
umprank hivyo.
According to him, akikuona atakusexualize.
Atakuja. Anakwambia atakuja. Atakuja.
What?
Atakuja.
Ataambia mtu wake ameitwa mazishi.
Kuna nini?
Huh?
Kuna this mimi nasema akufae, sijui
Akufaya kwa thiki ndiye sijui raha farajani.
ndo nini, akufae kwa kutu ndiye rafiki. So kuna that
Nasikia.
Nimesikia leo hiyo.
Guys, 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 mimi sasa
Benso.
kuna hiyo meme imetokea like it's this methali za
yo.
The Gen Z. Yeah.
so akufae kwa kutu ndo nini.
I guess I'm old. I think I'm old, man.
I guess hata unafaa utoke kama uko huko.
Because kuna vitu zingine si understand, man. I guess I'm old. Man, mi acha niende.
Wewe una bestie, umesema una bestie.
Ni wewe.
Una bestie.
Ni wewe anauliza, angalia huyu.
Oh, ni mimi.
Angalia, ni fans wanauliza, una bestie.
Oh, mi niko na best friend.
Kama huyo tu bado.
Dem ama boy.
Boy na niko na dem na boy.
So huyu is your bestie bestie.
Huyo boy, tunaongelea boy sasa.
Boy. Amefanya?
Are you that close?
Yeah, we are very close.
No.
Unampigianga simu before your boyfriend, tuna confirm?
Sasa sijui nitafanya
Acha hii niweke
Before
nini hii set.
tu topic for another day.
Now, hii kwanza acha niulize Maina. So my G, are you thinking ladies are raising their standards in matters of dating?
Yes. Actually, ni wengi wame raise standards
Za ujinga.
za ufala, za standards zingine hata hazifai, unaona? Na mademu wengi wenye wana raise standards, these broke women, unaona?
Kama moja, ndio tupatie moja.
Mtu mwenye ako na do, ndo nakwambia siku zote date someone with their own money.
money.
Mtu ana chake.
Independent women.
Independent women, unaona?
Hakuna independent. No, usiweke independent. No, that's another conversation.
No. No.
Ukiweka independent, that's another conversation. Sema mtu ako na pesa yake.
Sawa, mtu ako na do zake actually.
Exactly.
Well off.
I will tell you something about independent.
Nife utaki kutuma. Maina, nife utaki kutuma ama.
Seti ni first sitaki kutuma.
Aha.
Unajua sahi umedate broke women, si ndio? Amekuitisha do, amekuitisha. Lakini akipatana na msee mwingine ako na do zaidi yako, atapanda class pia yeye.
Akutoke.
Of course.
Kwa hivyo wewe utabaki wapi? Sasa ukidate mtu mwenye ako na do yake, hana sijui ule ako na do na mfuata nini, unaona?
Ana matamaa za pesa.
Hana hizo nini, unaona?
Hakuna mtu apendi pesa.
He already got the money.
Walai.
Kuna pesa.
Hata wewe mama akikuja hapa akwambia atakuweka, utamdate.
Ndo nakwambia ukiwa na do yako, hautashtuliwa na nini,
Hebu tuachane za wamama.
Uh-huh.
unaona?
Lois, why are you raising standards?
Yeah. Inalingana standards na raise. Nafaa ku raise reasonable standards.
Ujaienda Dubai lakini first trip to Dubai.
Of course.
Umeenda wewe umejipeleka? Do you?
Hatujaenda, hata wazazi wangu hawajaenda lakini.
Mi nasemanga as for me,
Sasa kweli mimi ni sponsor.
mi nasemanga standards zangu nafaa ni raise venye to my capability first. To my capability first before nipee mtu another responsibility.
Yeah. Thank you.
Yeah.
Juu huwezi kuwa unataka kuendesha gari, unataka chali yako na gari na hata baba yako hana gari.
Na una.
So
Hata just
Mzae ni baiskeli anaekanga oil pale.
na wheelbarrow.
Unajua kuna baiskeli ukipiga stand unakapiganga.
hivi.
Kuna diesel unapiganga stand ya nini?
Before ende kanisa amekaangushanisha hivi amwage oil akazungusha yako kata haya hivi.
Kakacheka kasishike akiendesha.
So tumesema mtu ana standards zenye zinamfit.
So nyi mnataka, okay, nyi mnataka kudate mademu wana raise like standard zao ziko aje?
Yeah.
Realistic. My dear, come argue with me.
Okay, kama hebu tupe.
Sawa. Because huwezi niambia unataka kwenda Dubai na wewe mwenyewe like say, like nakwambia
Hata coast ndo hiyo, hata
Hata Mombasa hujaijipeleka, yeah.
exactly.
hujaienda.
You saw? So for me wewe kuja na kenye uko nacho. Hiyo exact responsibility ni yote tuna we bond together.
Na mimi chenye niko nacho.
Yeah, that's true.
Tuna because at this age kuja kuambia msee unataka mtu ameshatafuta. Yo, I'm only 20. Okay.
Mbele atafute wa baba.
For instance, I'm only 20. Wewe unataka msee akona dinga, akona hao at 20. Wewe budako akona miaka ngapi?
Na hana.
Na hata maybe hata alikuja kupata alijenga na pesa ya retire.
Hana.
So mbona unanipeleka hiyo pressure? Tupunguzeni bana. Wasichana ni warembo huku nje lakini
But ni influence. Ni influence ya wababa imefanya like wasichana wana nini.
No, not even that, hata maybe peer pressure from friends. Maybe you're having a friend mwenye akona beshte mwenye mpo akona do.
Peer pressure tunapewa na wababa, hata si wenzetu.
Ni wababa.
Wababa. Mtu amekuja na kagari amechukua mama, ameenda. Sasa pia mimi niko na ile pressure, lazima nitaweka gari pia nilipize hiyo.
Do you think lakini haifai.
haya, tunaongelelea hapa watu wengine wanaitangwa XX. So, should your ex be your friend?
It depends.
Should it? With what?
Sometimes it can, sometimes it cannot.
So it depends with what according to you?
Me like acha tu niseme, me most of my friends, my exes are my friends.
RXS.
Alafu ina depend ex ni nani? Ni mtu acha tu guys, sijui kama niseme hivyo.
Ah, ongea, ongea.
Ni mtu like ni mtu, yeah, ni mtu mmesmash, ni mtu mmedate.
Mmesmash.
Mnaweza kuwa mna date like na hamja smash.
Hapana, I don't think kusmash because mnaweza kuwa mlipatana na msee one minute, si one minute, one night na si ex.
So lazima hivyo. So lazima mkuwe ex ni msee like mko na romantic relationship.
I guess you had something. Yeah.
So most me I think si mbaya because like juzi juzi nilikuwa kwa shida na like the only person who could help was my
Naweza taka kujua ex.
Umeangalia nyuma sana.
ex.
Because inashangaa.
A moment of silence to the fallen soldier.
Hebu kuja ukae hapa, kuja ukae hapa. Because I don't know nani nimekaa na yeye hii side.
But sasa yeye ndo alinisaidia like who
Who's this guy? Mtu wa boda boda.
Who is this?
So he came through.
ali come through sana because you know he's a high person, so he's a high governance person, so yeye ndo alinisaidia,
Aya.
Najua naweza kuwa ni macho zangu sikuoni
Ati hi nani?
high governance person.
nikuone tena. Una date government huku nje?
Aya, yeah.
Ni ex wa kitambo.
Of course mimi ni mimi
Ngoja, ni ex wa kitambo sana ama ni ex?
Sio kitambo.
Ni wa juzi, ni wa last time mwenye before
I guess huyo mwenye ali come through, I guess ni the latest.
sio last.
ni latest ex.
I guess. Lois, should they be?
Yeah.
Ama ukienda wewe kwenda kabisa, saitani.
Me? Sijui nisemeje.
But it always depends mliachana aje. Kama mliachana na beef, kuna ile mliachana like na matusi,
Hakuna cha kuachana, tushaachana, tushaachana. Whether in good times, whether in bad times, tumeachana, tumeachana.
We are still friends.
Me, if I was in a toxic relationship,
You know.
I mean, now hatuwezi kuwa friends.
Unajua, hebu define for me toxic.
Ulikuwa kwa toxic relationship.
Maina.
No, if I was. No, I was not.
Hebu
I've never been in a toxic relationship.
define for me toxic according to you.
Ulitandikwa?
Z, mimi
Alikuwa
Kutandikwa ni toxic.
ukinigonga natoka.
anakuwhip.
Ah, Z.
Na ile ya choke me daddy, whip me, hiyo BDSM, si what hiyo si ni nini?
I Ah, Z, Z. Z, Z. Hey.
Maina, ex aende ama akuwe friend?
Kitu naweza waambia women, mute hapo hivyo, make sure naongelesha men.
Mute. Aha.
Yeah, men in the room, men are who?
So men, my ex wasikuwe ex, wacha wakuwe friends from the past. Just in case
History.
Very good.
unajua kuna wakati nafikanga unasikia hii aka kajoto.
Sio hiyo.
Oh, ni shida za pesa.
Si naweza kuwa
So tukipatana na nini, kama umesema kuwe friends, so tukipatana na yeye tunaweza sema we are recovering the history.
Unataka kununua fan. Friends from the past. Si ndo hiyo sasa, si unaona she's not an ex, hatujaachana bado, unaona? Ukimove to the next relationship, hii ni low key ina nini, women wamemute hapo, eh?
Aha. Aya.
Yeah, I
Ladies
But kuna mtu
guess
kindly,
No.
hujasikia.
alisema if you're done with your ex, move on to the next.
we are not dating, it's a friend from the past, unaona?
Ex. So for me, mimi naweza semaje?
Eh?
Anaweza come through, unaona kama vile amesema na come through.
Kwake ali come through.
Ali come through, unaona? Na wewe akitaka ukame through kwake, you can come through, unaona?
Of course, but ina depend.
Si lazima ikuwe mambo hizi pesa pia, unaona?
Unaweza for me nitasema kitu moja.
Connection ya business, unaona?
Ah, maana unaharibu, unaharibu,
We kwani kukam through ile kwani
Siongelee, nasema business, unaona?
unaharibu.
si kwani kukam through lazima ikuwe pesa? Kuna vitu zingine bana, si?
Emotional sometimes inakwanga, but maina kuna yenye ana
Ah, emotional, hapana, hiyo
Hapana.
specify.
Hiyo hata mimi ndio kama wewe ukiwa demu unataka pesa.
emotional, hapana. Eti you need a shoulder to lean on, hapana.
Si ati pesa, si ati pesa.
Mimi nitaisema, umesema, umesikia mwenye amesema if you need a shoulder.
To lean on.
To lean.
Sasa na mimi nitaisema hivi, if you need a shoulder to put your legs on,
On.
Haya.
call me.
Okay. Unaambia maexes wako?
Naambia huyo mwenye
Unaambia maexes wako?
Mi sina ex, sina ex actually.
ameambia, huyo mwenye ameambia.
Una ex, wow.
Pia mimi sinanga ex. I just have past experiences that
Sina ex. I talk with my past people, my past spirits, we talk.
somebody said,
Spirits.
My friends, no.
make an ex that you can be proud of.
Si mtu naibika.
So si ati tukipatana na wewe hapa, hey, hata hutaki
Bana.
Umekimbia hata mtaki kuonana.
kuniona. Wewe patana tulipatana na because like okay, acha tu dismention, lakini tulipatana na wewe au kuwa na dinga.
We had a past.
After tume move steps, you managed to buy your own vehicle. Then things didn't work out. Tukajipanga, tukaenda. I guess for me naweza sema by the way, Shiko, that's my ex. Hi Shiko. I don't know nisema tu
Si lazima useme that's my ex.
Ah, mimi nitasema
Kwani utaenda ukitangazia msee kila msee.
kwani.
Nilidate ule, niliona.
Ukiona mbogi lazima wajue. Ukiona
Thank you.
Hey.
mbogi, ambianga tu boys, na ile mali.
Lazima ujue. Yeah.
No, si lazima.
Ile mali nilikuwa naimiliki.
Ati ile mali ilikuwa yangu. Si lazima, si
Ulikuwa.
Nilikuwa
lazima
Let me
naimiliki.
ilikuwa.
acha tuongee kuhusu cheating. So what is more painful? Being cheated emotionally or physically? Okay, let me kwanza put this first.
Would you rather you cheat on him or he cheat on you?
Mimi? Hakuna.
No, have an answer, have an answer, please, please, please.
Hakuna.
We don't say you do it.
Sometimes, acheni niwaambie, sometimes women when they cheat, wanakuanga like ni wewe hujafanya kitu ndo imefanya cheat. But you men mna cheatingi tu, nikiona tu huyu ni Royce anakaa fiti, ni hivyo, mind imechange, unambang.
So unataka kusema dem akicheat ana revenge.
But sisi tunakuanga na emotions. Tunakuanga ile like kuna kitu umekosa kunipea. Kuna kitu umekosa kunipea ndo maana nikaenda kwa Maina.
Mbona usinicommunicatie? Mbona usiniambie?
Maybe hakuna. Ukiona like dem ana cheat.
So wewe uko rather, no, if I get the answer correct, you rather cheat. Lakini usicheat.
No, me I don't cheat.
No,
But maybe
Oh, ngoja, what kind of emotion is this that unakuwa unajipata women wako kwa
I need to have an answer. And I live.
at
hiyo emotion lakini men hawako kwa hiyo emotion?
You know,
men hawakwangi emotional.
Men hawakwangi emotion.
women are, no, women are emotional beings.
No, when they come to sexual nini.
Like strategically venye Mungu aliwaumba. Au tu ni watu emotional. Emotional everything.
You can never sleep with someone who is even not emotional unless when malaya.
Oh, you can.
No, unless when malaya.
Oh, you can.
Dem haezi.
You can.
Dem haezi.
Oh, yo.
Mi najua dem haezi mostly.
Unamuunga mkono ama unaunga nani mkono?
Siongei mimi. Wewe, wewe.
Oh, so would you rather he cheat or you cheat?
Azi, none of the above.
Ah, hebu nipatieni answer. Hebu, why?
Na mimi naacha nibaki tu na none of the above. None of the above.
Would you rather she cheats or you cheat?
Mbona ata cheat?
Unaona, she rather cheats because if I cheat,
Mm-hmm. You did badly.
it's gonna be messy. Unaona?
It will be messy.
It will be messy.
Let me say this. Men don't forgive cheating. Men don't men are our nini.
Definitely. If she's for the street,
Yeah. Men don't.
No, we do forgive.
Men don't. But ni revenge.
Listen, at this point, we do forgive, but we're not dating. We utajiona na date, but we're not dating.
nimesha kuforgive lakini uko huko.
No, acha tuseme hivi.
Mimi sasa hapo kwako nitakuwa like I'm using you, unaona?
Good.
Yeah,
So unaona, that's the
So
man.
point.
ujamforgive uko zile za no, ujamforgive ni revenge unafanya.
Nisham forgive. Hata si unaona kama sim forgive. Wacha nikwambie, if men
I have a
Unamtumia.
kama wanaume, if men don't forgive you, they won't talk to you.
very
Lakini akikuforgive, unapata mna have conversation, lakini yeye deep hayuko kwako, unaona?
Hayuko huko, ndo hiyo.
That's the point.
Hayuko huko. So aja kuforgive ile ni ile tu.
Amekuforgive.
Kama tumekuforgive mnaendelea na hii kitu, but
No, hawezi endelea juu sasa utakuwa hata ukiwa pale hivyo unafikiria,
Simalize.
uko zile za nani aliingia hapa, nani alikuwa juu.
hii jamaa ilikuwa pia hapa hapa hivi, hii stingo nimefanya.
Hebu niulize hii swali. How long should it take for somebody to lay down with somebody?
Acha kuniangalia.
When they are dating.
Acha kuniangalia.
Sikuangali. Amwangalia, mimi naangalia Maina.
So ile time wana date
Unaniangalia sana.
How soon?
ama wakidate,
How soon? Nimekuja.
Oh, how should you start kicking? Kicking in.
Should you start eating the cookie? How soon? Tumepatana leo. From leo nitaipata cookie siku gani?
ina depend. Are we planning to date ama are we dating?
No, we are dating. That's the first thing.
We are dating.
Like tuko hapa tunaongelelea. Nimekukatia leo.
Are you there with me?
Nimekukatia leo, umeingia box.
Umenikatia kwa sababu ya like tunaenda hii safari.
Mimi nimekukatia, nimekukatia. Hakuna sijui nimekukatia juu ya nini.
No, wanaume siku hizi wanakatiana because anakuonyesha anakupenda just because they want to kick. Anataka.
Kukick ni kitu ni lazima.
Ndo hiyo sasa. Ndo hiyo sasa. So ndo nauliza.
So swali ni moja. Acha explanation, jibu swali.
Ndo nauliza.
How soon nikikukatia, how soon ukishasema yes I will be your woman?
Ndo nauliza.
How soon? How soon? Ni utanipatia cooking lini?
Mimi until nione like yuko worth it. Are you worth it?
You know I can show you I'm worth it and I can show.
No, no, no.
Ama uko na your own ways to find out.
Kwani what's the word? Eh. Okay. Na ukiona niko worth unipatie nitoroke. How will you discuss that?
Sometimes mimi ile like personally kuna wenye unaangalianga hivi unaona it's not worth it.
Hebu nipatie duration. 7 months, 1 week, 1 day, 1 hour. Patie duration.
Sio mimi nimesema, but kuna udema TikTok. Kuna udema TikTok alisema kama nini, hata like alisema tumepatana asubuhi, jioni nione twende nalo.
Very nice.
Ah, Mr. Change. Yangu ni ya last time tu bado.
Last time mimi sikusikia ulisema?
Till marriage. Na najua mtaniingililia sawa, endeni. Ni sawa. This is me. This is me and I'm not changing anytime soon. I ain't changing.
Ni Sister Lucy.
I ain't toeni hata kila kitu. I'm not changing.
Sister Lucy.
Are you guys seeing what I'm seeing?
I'm not changing. I'm not changing.
Ni until marriage.
Yeah. Until marriage.
But it's worth it.
So bado hadi sahi bado.
Bado.
Acha ndio.
Eh, Maina, Maina.
Wewe na wewe Maina.
Ah?
Eh? Eh?
Utasemaje? Hii kitu mtu
Eh? Eh?
Ah, hii kitu reality talking, kusema tu ile ukweli, hii kitu ndio inafaa ikuwe before dating. Ndo ujue
Ai.
road trip, road test, road test.
where am I getting myself to, unaona? Ni kama unaona
Thank you.
No.
Hawezi enda kununua gari kama hujui iko na
unafaa una confirm.
Ame usinilinganisha na
nini.
No.
barabara.
Hakuna
Eh.
Ah, basi.
kukulinganisha.
Don't.
It's a journey, life is a journey.
You know, ladies ni liability, the same as a vehicle.
I know it's a journey.
No.
Z, we are not liability.
No.
Sasa
Guys, do you agree we are
You are.
hapana.
No.
comment hapo if you think we are liabilities.
We niambie huyu jamaa mmedate for like 5 months. Bado huja confirm, si ndio? Ile time umeenda confirm, you're not feeling anything, unaona? Unajua dem unataka satisfaction pia, unaona?
I have a story.
But you're not satisfied.
So when you are there for that.
So uko ready to break this 5 years of dating, uanze tena upya na msee mwingine.
I have a story, and I'm not being biased. So, see, I'm a therapist. So one day I found this couple coming to the office.
Unatupea stori za clients wako.
No, ni confidentiality, but now I'm saying the story how it was.
Wanakusikia? Eh. Eh.
So this guy walidate, walianza kudate wakiwa first year. So wakadate. So walikuwa wameweka zile promises, we will get down pamoja after graduation. So fast forward, graduation ikafika. So ikafika ni siku, hey, hey.
Ya kiama.
Now the lady starts now, wamekaa chini, now the conversation, now the dem akaanza kulia.
Eh. Why?
Akaanza aya.
Kulia. So the guy was like, "Okay, wait a minute, why are you crying? Sijakushika." Akamwambia, mazee.
Ni jambo la kuhuzunisha sana.
Breathe in, breathe out.
Because what the lady told the guy alisikia, mazee, this is too much.
Alisema nini? Give us the full info.
Unataka kutuacha suspense?
Eh, tupe info.
For more information,
Ah, tupe info.
Subscribe.
And
yeah, to be continued.
It will be continued.
But then what the guy said, alisema like he cannot go back with that lady because it's like they have been living in a cheating life.
so dem amekuwa akigongwa.
Zilikuwanga vitu tatu, zilikuwanga vitu tatu.
Aha.
Ya kwanza, hata ni nne. Ya kwanza,
Aha.
the lady was HIV positive.
Oh my goodness.
Wa?
Wa?
So every time the guy anamwambia tukapimwe, anakataa.
Wa?
Aha.
Second thing,
Alikuanga nayo. Alijuaje kwanza?
akona
Alijuaje alikuanga positive?
no, ali have the raping case akiwa mtoi akapa hapo hivyo.
Oh.
No, the guy alijuaje dem ako positive?
Sasa si ni dem anampea.
Sasa si ndio anamwambia. Hapa ndo alikuwa
Dem ndo anamwambia story.
Yeah. So the second thing,
analia akimpea story.
Ah.
udem akona mtoto wa miaka 7.
Hey, my
Akocha.
Ocha.
lord.
Confirm your women.
7. Mse, yo, 7.
Background check.
Like this means alikuwa teenage mother.
Hey.
The fourth thing, the third thing, amekuwa aki date na wababas. Now the most nitasemaje, ile ilivunja huyu, yeah, this guy ni the guy was not an intoye nimegalana.
Heartbreaking.
If you know what I mean, you know what I mean.
Yeah, I got you. Come on, if you get it.
Fafanua, fafanua.
Forget about it.
You need to open the plates.
If you get it. If you don't get it.
Okay, in simple terms, the girl was circumcised.
The girl was circumcised.
Subscribed.
Oh, sorry.
Circumcised.
My people, nimezoea kusubscribe sana those.
Subscribe, subscribe.
So the lady was circumcised. So these four reasons, the guy feel is too much. So mimi ndo nasema
Na amekuwa akidate for
Na dem atashinda hapo akisema, "If you love me, you can do anything for me, you can forgive me."
tukipa, actually the dem ndiye analeta ile act ya mimi nitakupea cookie.
Don't forgive.
Nitakupea cookie nikifanya nini? Tukigraduate. Then siku ya graduation nakuja kupata hizi mambo.
Tukigraduate. Na dem alikuwa anapeana kwa baba.
Waboboz, waboboz. So like
Huyo anakupea.
wababa
ndiye ananipea. So the things anakuletea.
Akikula pea, ananiletea. Ah.
Ni Nairobi sana.
wote tuna share. Ogopa sana.
Kanairo. So that is the thing, maze.
Unaambiwanga ukitaka kukula hii sweet ila karatasi we ikule, lakini before 24 hours ishe jijue, unaona? We jiconfirm tu. Haina haja ujitese na makaratasi
Utajiconfirm aje?
Haya.
Ah, ujue there's some nini zingine hata kama kuna
na bado uta nini?
Eh, si lazima kuna
Hapana.
zingine, yeah, kuna zingine.
Hapana. Zingine kama gani?
hata haziponi.
Tuambie tu open. Gani?
Watu hawaponi.
Kuna syphilis,
Gani ni hapana, hizo zitakushika tu.
Ati kuna?
kuna gonorrhea.
Ah, hizo ni vitu za
Zitakushika.
Kuna hii ingine Sikumbuki jina.
Kuna herpes.
UTI.
Ndo hiyo, akina watu
Nilikuwa
Nini hiyo?
hawaponi, alafu herpes, alafu inakuja
Nini hiyo?
sio ni ya mademu.
ikioka. No, even in men.
Z, it's not only for girls.
Even in men.
Ah, mimi sasa sijui hizi mambo bana mna.
Ndo hiyo sasa. So unapata, alafu after unakunywa medication, alafu after sometimes tena inaoka.
Sasa wewe
Inarudi.
Alafu umeenda kwa huyu kidogo, umeenda kwa huyu kidogo kidogo, imeisha, umekuja kwangu, bado utani affect.
imagine umeenda ukapimwa zote. Eh, sio ni
Sasa
Ndo hiyo.
kazi yangu.
si mtakuwa wangu nyi wote.
Hey.
Eh, we are born by disease.
Hey. I can never do such a thing.
Alafu mimi naenda napelekea
Wewe ndo pelekea
Never.
Maina.
mwingine kule.
Maina.
Could you prefer to date a guy good in bed or have money?
Ay, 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 hiyo ni ngumu.
Tunataka jibu.
Ni ngumu, ni ngumu.
Fikiria, fikiria.
Azifikiri kitu.
Ni ngumu.
Ya, jibu.
Juu mi sijui.
Hana pesa, tuambie tu hana pesa.
We. We.
Tuambie hana pesa.
Eh, kama hana hana.
Tunajua ni nini nakuweka hapo. Hana pesa.
Hey, hey.
Tuambie bana. No. By the way, I want a serious answer.
Hii si personal. But most of our generation wana prefer. I have a group of, niko na WhatsApp group ya madem.
Acha kusema, ehe, sema wewe.
No, si mimi.
Tunaongelea,
Ehe.
Mimi it always depends.
it's your question.
Unajua utatupeleka huko na ni
Depends na nini?
Ina depend na place.
yako.
Ina depend na place niko.
Unataka mtu akona pesa?
Of course, nani hapendi pesa?
Na mechi.
Acha mimi niseme.
What?
Nani hapendi pesa? Nani hapendi mechi
Sasa
I rather
walai?
usichague moja.
cry in a Bentley.
Sasa siwezi chagua.
Sasa would you
Eh?
Would
rather which of it?
Sasa
you rather moja? Tuchagulie moja.
mimi.
Ukipata akona pesa lakini hawezi utaenda kucheat.
Ukipata ako na nini na hana
I don't
Na hana pesa utaenda kucheat.
pesa utacheat.
No, no.
Men tutasaidikaje hapa?
No.
Hakuna employment.
Hiyo sitajibu.
Advice yangu, wewe iko wapi kamera yangu?
Hiyo kwangu sitajibu.
Advice yangu ni pata zote. Kuwa na zote.
Ndio hiyo. But
Haiwezi.
Hawezi pata kila kitu.
kunasemekananga hakuna huwezi pata kila kitu. It's either uko broken hiyo ama uko na pesa na
Lois, unajua tunakungojea unajifanya hapa ati tunataka atupass.
Aziz, mimi nishasema. I'd rather cry in a Bentley
Now, hii sasa hii ni kali.
Are you rather cry?
sipping off Hennessy.
Ngoja. Ha.
Yeah, hiyo nishawapea jibu.
Unajua sasa mimi sielewi Kizungu.
Wacha niwafafanulie.
pesa.
Amesema
Aha.
Pesa.
ndiposa
Ndo manake
Pesa ndo muhimu kwa jinsi.
Kwa jinsi.
do you allow somebody to go down your bellies?
Karibu, karibu, karibu ni nini? Ni moon.
Aya. Hey. Cameraman.
Director, kindly cut this.
Cut, cut, cut.
Yeah.
Tena, rudia tena.
hapo
Would you like, do you like, lazima mtu ateremke huko chini? You sink the tongue.
unapenda simba. Najua simba lazima asa
Ni simba ama ni chui?
Chui?
ainama.
Hadi mnakosoana.
Ama
Ni simba, unajua ni simba.
Tulifanya makosa kuleta watu set. So nasikia zile vitu uko mama, mkiona hii video ni hawa wawili wameingia set. Si mnasikia set yetu ilikuwa vizuri until Maina and Shiko came. Everything was going well, me and my co-host here.
but acheni niseme hiyo kitu, like hiyo kitu kwangu ndo the best.
Sasa alafu ndo unaniambiaje? Ngoja kwanza turudi back to the previous question. Unataka na karatasi na hapa lazima pia utaenda unataka kunyonya hii switi. Hata unataka kunyonya na karatasi.
But hiyo ni like tunajuana.
Si bado utashikwa the same same nini mnasema, si ndio?
Now,
Hakuna ya mdomo.
yo man, yo man.
Hakuna ya mdomo.
Uje kuna nini picha nilikuwa nimeona nani?
Mseme ni msik.
Adem alikuwa nini ulimi. Hizi sijui ni marashi za nini.
But
Pia sama nini?
Siku pias
inasemekananga useme.
Oh.
imeshikwa na zile amefurafura ulimi nini nini, guess ni ma
Hizo mapimples.
Lashes, yes.
infections zime unaona alikuwa ameshikwa nazo.
But ina depend nani unaenda kufanyia hivyo hizo vitu.
Watu wang'are.
Watu alafu watu wajijue.
Watu hawajijue tu, watu wakwe.
Ah, mimi nitaambia mtu.
Unajua unaweza itwa friendly
Kwanza kama huyu sikubali, ajijui, ajijui, huyu ajijui.
Advice yangu usiende. Mimi
Kama ajijui sikubali.
mi hakuna.
kama ujijui pia huyu hajijui, so
Exactly. Sisi wote tuko hatujuani. Now we are wrapping it up. Na mention red flag moja moja kwako kwa dem.
tuanze hapo hivyo.
Anza Maina.
Mpaka nifikirie red flags ni nyingi.
Hebu
Ah, moja.
Moja main yenye unaonanga.
sema tu moja.
Red flag moja ni kwa dem. Hiyo ni red flag kama una do kwangu.
Yeah.
Lazima ukuwe na pesa zako.
Get out of here. Una pesa unafanya nini?
Siku hizi wanaume mna you're the prize.
Pia sisi tuko na standards. Exactly, Lois.
Lazima you are the prize.
Mwingine alisema I'm the prize.
Yeah, hivyo hivyo.
Mimi sikwetu Chira.
Huh?
Chira.
Chira ni gay. Ni
Chira like
Chira, si Chira.
gay.
not cheetah like
Gay.
Chira.
cheater like.
Gay.
Damn, don't be a cheater.
How is that? See, like, see, I'm just having fun.
Fun enda huko.
Wako?
I think sasa nitasemaje? Red flag, red flag. Nitasema tu kama Maina. Kukosa pesa na kutojiheshimu.
Sasa kujiheshimu tena.
Please man up. Yes. Man up.
Sikupenda kwetu. Wanaume
Ay, ay, ay.
Wana wa man up.
kukosa pesa. Sikupenda kwetu by the way.
Na
Lakini
Sikupenda kwetu.
sikatai, but man up.
asikupenda kwa.
Sikupenda kwetu.
Unajua it's very difficult for a man sahi kupata pesa kuliko dem.
Kuwa na ile I know.
Ndio hivyo sasa.
Unaweza toka hapo ufike hapa hii barabara upate na msee anapita hapa kupatia kendo.
Niambie ni niambie hi.
Mimi hata nitajaribu ku approach mama hapa kwa zile, bro, respect yourself.
Respect ama ndapigiwa nduru. Huyu ni mwizi,
Now,
Nduru.
huyu ni goon.
Hiyo ni kweli.
ziko wapi simu zenyu?
Here is our phone.
How come I here?
Is your phone now?
Uh-huh.
Kwani msee ana red flag yake?
Wewe,
Wewe.
Hebu achana na mimi.
ebu say.
Hakuna mambo ya kuacha. Huwezi kuwa unauliza by the way mtu.
I'm not
No, you guys, you have noticed he has been asking us questions, but we are not getting responses from him. Tell us one main red flag.
because I'm the interviewer.
No, hakuna mambo ya interviewer.
No, but you're supposed to changia.
Simu yako iko wapi kadhe?
Na si tujibu red flag moja.
Jibu red flag. Faster faster.
Aya, nataka hivi mtu atafute kwa simu yako, utafute 911 wako.
Mm-hmm. So 911 inamaanisha someone who can come through.
So I'm buying credit. Mtu mwenye unaweza like you are ride or die. So I'm doing this, I'm buying credit.
Uh-huh.
Ulete namba tumpigie.
Of course, my best friend.
Wewe tunakujua. Leo so huyu ni wa Maina.
For you.
I don't know if he's a he or a she. So let's
Acha tusikie Maina. Maina the guy gang.
Mwambie ni drip lord.
Anakujuaje?
Akisema drip lord tu anajulikana. Drip lord.
kwa mteja.
Naweza kosa kushika.
Ama chukuangi new numbers. Oh, no.
Hi.
Hello.
Habari.
Nzuri.
Niko na kijana hapa anaitwa Driplord.
Mhm.
Amepatikana na kesi.
Kesi.
Amepatikana na kesi. I'm calling you from the DCI office.
Eh.
So anasema jana mlikuanga na yeye when that thing was happening. Okay, anasema jana mlikuanga na yeye. On the other hand, hiyo kitu ilikuwa ina happen. So you are calling to confirm kama mlikuanga na yeye na kama mlikuanga na yeye, what are you doing?
So tulikuwa na yeye jana, but sasa sijui unaongelea kitu gani.
Nataka kujua tu, nataka ku alibi yake make sense because he's giving us an alibi mlikuanga na yeye. Yeah, so tunataka kujua mlikuanga saa ngapi na mlikuwa mnafanya nini. That is the alibi tunataka kuconfirm.
Hello.
Yes, unanisikia?
Hello.
Unanisikia?
Eh.
Nakwambia anasema mlikuanga na yeye
Eh, tulikuwa na yeye.
saa ngapi?
Ilikuwa kitu saa 10 hapo, saa 10, saa 10 jioni.
Okay. Thank you, thank you. Wanted to know that. Sasa asante.
Haya.
Hey, Maina.
That's guy.
Your guy, my guy.
Ah.
Maybe aliproducer.
Na nani mwingine?
Speaker.
Usiposhika bahati yako.
Hello?
Hi.
Hi.
Sharon.
Yeah?
So I'm calling you from a DCI office.
Uh-huh.
Unajua Lois?
Nani?
Lois.
Ah.
So Lois amepatikana na ngori fulani
Ah.
na alikuwa anasema mlikuanga na yeye. So I just want to confirm the alibi.
Alikuwa wapi?
Amepatikana na ngori fulani jana.
Ah.
So anasema mlikuanga na yeye jana mahali. So I just want to confirm the alibi. Mlikuanga na yeye?
Lois. Lois nani?
Yeah. Lois Njeri.
Hebu mpe simu.
Siwezi mpea simu because ako cell.
Lois.
Yeah, so ametupatia hii namba to confirm. Amesema mlikuanga na yeye jana somewhere. Hiyo time anasema mlikuanga na yeye.
Hebu ngoja.
Hello.
Najua tu anani prank.
Yo, naitwa Emerson. I'm from DCI. So just want to confirm the alibi.
This voice doesn't even sound DCI.
It sound?
It doesn't sound DCI, it
Eh?
It sounds fake DCI.
So now unajua tuna confirm ulikuanga naye ama hamkuwa naye.
Ako wapi? I know she's just trying to prank me.
Eh?
Tell her I know.
Where is your location? Uko wapi sahi?
Mlimpata wapi?
Wewe uko wapi wewe? Sisi ndo tutakuuliza maswali.
I should tell me I have the right of expression.
Right of expression utakuja kusema kwa koti.
Ati?
Utakuja kusema kwa koti.
Ati sa?
He doesn't have your back. So yako ya mwisho. He doesn't have your back.
No, she really has.
No. Hakuna kutuambia mambo ya expression.
Because I disclose information, amesema ako na right of expression.
Mambo ya expression hapo aende huko.
Change your friends.
Change your friends. Haya yako. Apick simu. So wrap it up. Outro, outro. Tuongeange hapo outro.
Maina. Thank you guys.
As we are wrapping it up. Okay. Mokozi amekataa kuchukua simu.
You guys don't have friends.
Have you tried this one?
Lois ati I have an extra expression.
We, mimi niko na nini? Beshte yangu ni beshte yangu. I know she's got me. You know, I got you, girl.
Hakuna.
Anyway, tukimalizia, thank you for the ones who have subscribed, for the ones who have liked, for the ones who have commented, for the far, thank you guys. We are still hoping for more subscriptions, more likes and more comments.
Wale maguest wanataka mtu atuambie kwa comment.
Yeah, you can suggest what topic you want us to talk about, and we'll gladly do so.
Yeah. We are here to serve you.
Share the link. Una share hapo hivyo, mwingine anapatia mwingine, mwingine anapatia mwingine, huyo mwingine anapatia huyo mwingine, si ndio?
Yeah.
Na tuna share.
Yeah.
Tuna share hii Nairobi.
Nairobi. Tuna share.
Nyinyi hauna friends.
At least wangu amepick, guys.
Thank you.
So
So guys, kama kawaida tutakuwa hapa kila mna upload lini?
Thursday.
So guys, kila Thursday make sure you umeweka hapo ka notification. Tuki upload hivyo hiyo video like yeah, tuki upload hivyo video like mna share, mna subscribe, mna comment. Thank you.
Thank you guys, thank you guys.